Kuelewe wewe.
Ah, Morrison amewashona.
Acha kunizingua.
Kwa hiyo Morrison hamwezi kwa uchawi, hamwezi kwa elimu, hamwezi hata kisheria.
Wewe nikwambie sasa. Kwanza sisi Morrison.
Sasa nipe kwanza mkono, nipe kwanza mkono tubishane.
Nisikiza, nisikiza. Ah, tupeane mkono, hamna mambo ya kupeana.
Ah, nipe kwanza mkono.
Hamna mambo ya kupeana mkono.
Nipe mkono tushindane kwanza.
Nisikize, nisikize basi.
Nipe mkono kwanza tushindane.
Nisikize. Nisikize kwanza.
Eh.
Sisi kwanza Morrison ndio kwa tumuhitaji.
Ah, mlikuwa mhitaji wakati mlipeleka kesi kasi.
Hamna, tulikuwa tumuhitaji kabisa.
Ah, tupeane mkono tushindane.
Hatupeani mkono na mtu bwana.
Tupeane mkono tushindane.
Achana na mimi. Mambo ya Morrison siyataki mimi.
Ah, mnataki kwa sababu mlienda kasi. Eh? Au yatakeje mambo ya Morrison wakati mlienda kasi?
Mambo ya Morrison sitaki.
Iliwaje sasa mkaenda kasi?
Niambie mambo ya chama, sio Morrison wewe.
Chama yupi huyo? Nyie mlijua mlikuja na issue ya chama kwa ajili ya kuua issue ya Morrison.
Niambie mambo ya chama. Wewe niambie mambo ya chama, sio mambo ya Morrison. Unasema?
Eh, mlikuja na issue ya chama kwa ajili ya kuua issue ya Morrison.
Ah, basi Morrison ndo bingwa wenu.
Morrison hamumwezi, hamumwezi kiuchawi, hamumwezi kielimu,
Sherekeeni ndo bingwa wenu. Hatukuamua tu ikafikiria Yanga amue jambo lake, anafikia analikosa.
hamwezi hata kisheria. Morrison anasema mkasome, rudini mkasome, mkasome.
Ile wanaitwa wakili kichwa.
Morrison, rudini mkasome. Tuna watu, tuna watu, tuna watu.
Bale.
Sisi tuna watu. Sisi tuna watu, sisi tuna watu. Rudini mkasome, rudini mkasome.
Yaani yule wakili kiamua.
Aina Morrison, Morrison kiboko wenu.
Angeamua. Lakini ujue ngoja nikwambie, umesikia?
Ah, Morrison kiboko wenu.
Sikiza nikwambie, wewe nikusaidie kitu kimoja. Morrison, sawa.
Eh.
Hamna coverage eh?
Kwanza mkataba wake unaishi.
Eh.
Umeelewa eh?
Eh.
Na taarifa nilizokuwa nazo mimi huyo anaondoka. Kwa hiyo mwisho wa siku ilikuwa ni kumlazimisha, yani ilikuwa ni kumridhisha tu.
Hiyo ni post yako, hiyo ni post yako uliopost. Yaani kiukweli wana Yanga mlikuwa mnamuhitaji na ndio maana ile Yanga Day, ile siku ya mwananchi mlimtambulisha ile siku ya mwananchi mkasema eh?
Ah, wewe hapana. No, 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 no. Wewe kwa sasa Morrison anacheza wapi pale? Morrison anacheza wapi?
Anacheza vizuri kabisa pale, kuna mtu wa kumwacha.
Hana namba pale.
Ule nani Mokolo si Mokolo si Moloko sijui ule Moloko anamweka Morrison bench.
Unamtoa nani sasa hivi pale? Moroko. Ah, unaumwa nini? Yaani Moroko mmoja, Morrison 300.
Ah, hamna kitu hawezi.
Yaani Moroko?
Hawezi. Hawezi. Pale nyie mlikuwa mnamtaka Morrison kuliko.
Hamna lolote.
Morrison anakwambia rudini mkasome, rudini mkasome.
Sisi tunge wakili
Anamwambia injinia rudi ukasome. Anamwambia nani yule nani yule akili mia nani mwili kilo mia yule anamwambia arudi akasome.
Eh bana.
Mbeya City anawaambia
Tunakwenda Mbeya, nakwenda kutafuta points 3. Nikitoka hapo naenda kucheza na Simba na Mshona na huyo Morrison wao vile atakuwepo. Kwa sisi kazi yetu sasa hivi tunaangalia vile vilivyokuwa muhimu, vipaumbele muhimu kwa sasa ni points 3. Mambo ya Morrison, Yanga tungekuwa tunamhitaji Morrison asingechomoka, tulikuwa tumuhitaji.
na mngekuwa muhitaji TFF alivyofanya maamuzi pale pale mngekubaliana nayo, mngeacha yaende. Nyie mlikuwa mnamhitaji na ndio maana mkapeleka kesi kasi.
Hakuna lolote.
Nawaambia
Kwa nataka hela yetu, tuna uzuri anarudisha. Lazima atoe hela.
na nyie mnamlipa milioni 12, kumbuke mnamlipa.
Ah, sasa unajua kuna vitu yule sikia.
Dola 5,000 mnamlipa mjue.
Na sisi hatupa dola 30,000. Sasa nani ana akili hapo?
Ile 30,000 alikuwa alishaambiwa na TFF arudishe.
Aje ndo tunaitaka hiyo alete kwanza hiyo.
Ataileta.
Alafu tunakata ya 12 unawagea.
Mnabakia 18. Sasa bora mngechukua ile 30.
Sasa. Sasa tumkomoe.